Sawa. Ni taarifa tu nimekuletea. Maana nimemshuhudia leo kwa macho yangu. Hivyo basi, naomba ukae uongee naye.
Sawa, nitaongea naye. Nitamkanya mwenyewe.
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Zizo, umguli kwa wako.
Una maana gani kusema hivyo Dizonga?
Mpango wetu unaenda kuharibika sasa.
Kivipi tena Dizonga?
Nilivyokuwa njiani naelekea kwako, nimekutana na Kitunzi na Kwege. Kitunzi alinitambulisha kwa Kwege kwa mimi ni mtu wake. Hilo swali limuuzi sana Kwege na akaondoka amekasirika. Nahofia Kwege atamwambia Kitunzi kwa mimi nilikuwa na mahusiano na dada yake Kidawa. Hapo mpango utakuwa umeshaharibika.
Dizonga, ili swala lishakuwa zito kwa upande wetu. Sasa hapa cha kufanya mimi naona tumtafute Kivumbi ili tujue atatusaidiaje. Maana ile swali lishakuwa zito. Au wewe unaonaje?
Sawa, ni wazo zuri. Mimi mpango kuelekea kwako sasa umeshakufa. Narudi zangu tu nyumbani.
Basi tuongozane wote.
Kwege, mbona kama upo sawa? Umepatwa na nini?
Hapana, mimi nipo sawa tu.
Alafu mbona kipindi kutambulisha kwa Dizonga uliondoka kwa hasira?
Hamna, kuna kitu nilikuwa nakiwahi nyumbani.
Usinifiche Kwege. Nimekuona kabisa pale haupo sawa. Kama una kitu ni bora tu uniambie.
Usijali kwa hilo, ni wasiwasi wako tu. Mimi nipo kawaida.
Wifi, mbona upo katika hali hiyo?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Najikuta tu nipo kwenye msongo wa mawazo.
Sawa. Lakini mimi nimekaa nimeongea na kaka. Majibu alonijibu sio mazuri kabisa. Yaani sijui hata nifanyeje.
Hayo ndo matatizo ya kaka yako. Kila siku yeye kwa chifu. Sio asubuhi, sio mchana, sio usiku. Muda mwingine mpaka matatizo yote ya kifamilia nayamaliza mimi. Na sio matatizo tu ya kifamilia. Napika chakula namwekea ndani. Harudi kwa chifu. Chifu na yeye. Sasa sijui kwa nini. Yaani mimi nashindwa kumuelewa kabisa. Sijui kwa nini anafanyia vitu kama hivi.
Mimi nikuombe kitu wifi yangu. Naomba tu uvumilie.
Hivi unadhani ni kitu rahisi kumvumilia kaka yako? Kama tu wewe dada yake kashindwa kukusikiliza, mimi atanisikiliza kama nani? Nimechoka kukaa ndani kama zindiko la nyumba. Nimechoka. Kwa hiyo sasa mtanifuata tu himaya ya pili. Lakini mimi siwezi kuendelea kuishi tena hapa.
Lakini wifi, utakavyoondoka ndio utahisi matatizo umeyamaliza. Ni heri tu uendelee kuvumilia.
Kwa hiyo unaona raha mimi vituko anavyonifanyia kakako, si ndio? Sasa nasemaje? Utake usitake, mimi naondoka. Mwanzo nilikuwa naendelea kubaki kwa sababu yako wewe. Na nilijua kabisa kwa sababu hujaweza kuzungumza na kaka yako. Lakini ushazungumza naye. Anaonyesha bado yupo wewe msimamo wake na chifu. Sasa kama yupo na chifu, mimi naendelea kubaki hapa nafanya nini? Nimechoka. Naondoka kabisa.
Kivumbi, mpaka sasa mpango wetu unaelekea kuharibika. Jana nikiwa matembezi Kwege na akaamua kuondoka kwa hasira. Wasiwasi wangu ni kwamba Kwege akimwambia Kitunzi kuamini kuwa na mahusiano na dada yake Kidawa itaharibu mpango mzima.
Ni kweli unachosema Dizonga. Inabidi Kivumbi afanye kitu. Naona kama mpango wetu unakwama sasa. Na tusipoangalia hatuwezi tukafanikisha malengo yetu. Inabidi tufanye kitu.
Kuhusu mpango kuharibika, hautoharibika kwa sababu mimi ndo nimeupanga. Na wahakikishieni hii haishi mpaka ishe. Kwa msio na wasiwasi, niacheni mimi, nitajua nini nifanye.
Amani ya kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Kivumbi, unajua mpaka sasa nipo njia panda. Nashindwa kuelewa na sijui nifanye nini.
Wanaimaya wengi wanakujua wewe ni siwa, lakini mimi nafahamu wewe ni nyoka na umetoka kwenye himaya ya nyoka, na hujui nguvu zako zitumie vipi, si ndio?
Ndiyo. Lini nitajua namna ya kuzitumia nguvu zangu? Maana nahitaji kulipa kisasi na pia nahitaji kuikomboa himaya ya Mbwigu.
Kuhusu kulipa kisasi, usiwe na wasiwasi. Mimi naye tupo pamoja, nitasimamia mpaka ili jambo liishe, na lazima waingie katika mikono ya Galatia. Na kuhusu kuzitumia nguvu zako, usijali, na kuahidi nitakufundisha.
Sawa, mimi naenda.
Amani kwenu na Mbwiga.
Na kwako pia.
Nimefurahi kukuona Siwa.
Na mimi pia.
Chite, nimechoshwa na hizi kesi zako. Hivi kwa nini unielewi? Kila siku ni mapenzi tu, na kutuma kazi wewe ni mapenzi tu.
Kimungu, kwani mimi nimefanyaje? Mbona kila siku mimi na sijafanya baya lolote?
We Chite, wala hata usingiziwe. Wewe sasa hivi unaendekeza mapenzi. Hili wala hata lipingiki. Kimungu, nilikwambia na ukanibishia. Na zao nimejionea wewe mwenyewe. Kimungu, sasa hivi ni zamu ya kwenda Chite sasa naye kumanyuliwa manyu. Kifo cha mende mguu paka, watampakua tupaku. Na jinsi ulivyokuwa kike watakufyonza tu.
Mwakalinga.
Chite, upasi kuongea chochote kile hapa. Naona kila kazi unaofanya hakuna kitu wala majibu siyaoni. Hivyo basi naona bora nitumie nguvu zangu mwenyewe za ziada. Nyinyi naona mmeshindwa kufanya kazi, na kesho nina jambo langu.
Zizo, kuna kitu nahitaji kukuuliza.
Ni kitu gani hicho Siwa unachohitaji kuniuliza?
Hivi itakuwaje siku ukija kujua kuwa mimi ni nyoka? Utaendelea kuwa na mimi au utaniacha na kunichukia maisha yako yote?
Siwa, nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda. Na siwezi kuchukia wala kukuacha. Na kuhusu maswala kwa wewe ni nyoka, hizo ni chuki tu za wanaimaya kwa kuwa hawataki wewe uishi hapa. Au unaamini maneno wanasema kwa wewe ni nyoka?
Hapana, sio kwamba nawaamini, ila kuna kitu namaanisha.
Ni kitu gani hicho Siwa unachokimaanisha?
Au basi tuachane na hiyo mada.
Mwakalinga,
Kimungu,
siku zote ahadi ni deni. Jana niliahidi kuzitumia nguvu zangu, na hivi leo naamua kuzitumia nguvu zangu za ziada. Ewe nyoka, na kuamuru uende ukamtafute binti Siwa kokote alipo na uniletee majibu hapa haraka iwezekanavyo. Nenda. Nadhani umeona nguvu zangu sasa.
Kimungu, kumbe uwezo huu ulikuwepo nao, lakini usubiria kwanza mpaka niteswe ndio usijue nguvu zako, si ndio?
Hapana, hizi nguvu hazihitaji kutumika kila wakati. Na ukumbuke, akiba haiozi. Hii ni kama akiba yangu, ili mambo yanapokuwa magumu ndipo niweze kuzitumia nguvu zangu.
Sasa Kimungu, ulisubiri mpaka sisi tumanyuliwe manyu ndio ujijue kwamba wewe una nguvu.
Nimedharaulika sana siku ile ulionituma pale. Kijana mponyaji. Siwezi nikasema sana.
Mwakalinga, sasa tunaanza kutumia nguvu za ziada ambazo hizi hatuwezi kushindwa na mtu yoyote yule.
Sawa, kwa hiki ambacho umenionyesha hapa ni zaidi kabisa binti Siwa aenda kumanyuliwa manyu. Kifo cha mende mguu paka, tunampakua tupaku.
Tuondoke tukafanya majukumu yetu ya kawaida huku tukisubiri majibu.
Acha endelee kuonyesha tuone manapokuja. Kimungu, vipi matokeo ya hiyo fimbo uliyotuma? Mpaka sasa hivi sijapata jibu mwafaka kabisa.
Mwakalinga, kweli fimbo niliituma, lakini haikuletea majibu yoyote yale. Hivyo kesho inabidi nimuone yule binti, atanipa majibu ya maswali yako.
Kimungu, unapenda kumdharau sana mtu ambaye yupo karibu na wewe, lakini alikuwepo mbali unamthamini. Inakuwaje yule binti unamwamini kiasi kile? Kama antusaliti au anataka sisi atuangushe? Unafikiri tunapokea sisi tunamanyuka sisi?
Mwakalinga, unasubutu vipi kuongea maneno makali kama hayo mbele yangu? Tena kumtaki tena, nitakuja kugeuza bungo. Unajua bungo linavoliwa wewe? Bungo linavoliwa, unatia kidole kwenye bungo, unatoa mbegu unakula. Kidogo kidogo mpaka linaisha. Na ndo nitakuja kukufanya wewe hivyo.
Wakati unatutuma unaona galaa tu, nendeni nendeni, nendeni nendeni, ukamtape Siwa. Wakati tunaenda kule wewe hata uonekani. Kumbe wakati huo
Twende ukafanya majukumu yetu ya kawaida. Siku nyingine ukirudia, sitaweza kukusikiliza kwa chochote kile. Tumeelewana? Tuondoke.
Sawa, tunaondoka.
Siwa, jana uliondoka hapo ukiwa salama, lakini nilishangaa Kivumbi amekulisha katika hali ya kutokujielewa. Unaweza ukaniambia ulipatwa na nini?
Zizo, kusema ukweli mimi hakuna ninachokumbuka. Zaidi ya kukumbuka nilikuwa napita sehemu nikakutana na nyoka. Kutoka hapo sikujua kilichoendelea ni nini. Nilijikuta tu niko mikononi mwa Kivumbi akinikokota.
Huyo nyoka ulikutana naye sehemu gani?
Nilikutana naye njia panda akitaka kunizuru.
Basi huyo nyoka anaonekana si mzuri kwa upande wako, na unatakiwa uwe makini sana. Nahisi Kimungu bado anakufuatilia, inabidi uwe makini kila unapotembea.
Usijali Zizo, najua unanipenda. Nitajaribu kujilinda kwa ajili yako.
Basi sawa Siwa.
Binti, naona kuna mambo hapa hayapo sawa.
Mambo gani hayo Kimungu?
Najua ulionipa nguvu za ziada, nitakapoona mambo magumu nizitumie. Na nilipoona kabisa vijana wangu wameshindwa kazi, nikaamua kuingia mwenyewe kazini. Ndipo nikaamua kuzitumia zile nguvu ulizonipa. Nikaituma fimbo iende kumtafuta binti Siwa kokote alipo. Cha kushangaza, fimbo imerudi na majibu sijapata.
Kimungu, mpaka hapo ulipofikia ushakosea masharti. Na nilishai kukwambia usifanye kitu bila kunishirikisha.
Lakini kuna wakati sio lazima wewe uwepo, na ndio maana naamua kufanya mambo mwenyewe kama jemedari.
Mimi namjua Siwa, si binadamu wa kawaida. Ana nguvu za kibinadamu na ana nguvu za kinyoka. Isitoshe yule binti ni mtoto wa chifu wa himaya ya nyoka. Hivyo si mrahisi kama unavyofikiria.
Sawa, kama ni hivyo, naomba unifundishe ni jinsi gani nijue kutumia hizi nguvu, maana unaweza usiwepo, ama unataka nizalilike katika himaya.
Usijali Kimungu, nitakufundisha kuzitumia hizo nguvu.
Tashukuru kwa hilo. Unajua wewe ndio mkono wangu wa kulia. Ukikatika huo mkono, Kimungu nitakuwa sina nguvu tena. Naomba ufanye hivyo.
Ila punguza wenge Kimungu. Hata kukurupuka kurupuka atakuja kukute makubwa.
Nimekuelewa. Tunaweza tukaondoka nikafanye majukumu yangu mengine huko.
Amani kwako mwanambwigo.
Na kwako pia.
Dizonga, usitake naamini yale maneno aliyoongea Kitunzi siku ile. Ina maana umekuwa msaliti kwa dadangu Kidawa kwa sababu hayupo katika himaya hii.
Kwege, hamna mwanamke nayempenda zaidi katika himaya hii kama Kidawa, na siwezi kumsaliti kamwe.
Sasa ina maana gani yale maneno mliongea siku ile na Kitunzi?
Usilolijua ni sawa sana usiku wa kiza. Huu ni mpango tu, ukitimia utajua kila kitu.
Dizonga, siwezi kuamini maneno yako unayozungumza.
We binti mshobokea wanaume za watu, unajikuta nani hasa kutuingilia katika madaraka yetu? Umemfanya Kimungu siku hizi unamtawala, unampeleka peleka mpaka inapelekea Kimungu anatudharau sisi ambaye tulikuwepo karibu naye.
Mwakalinga, mimi siongeagi na mbwa. Huwa naongeaga na mwenye mbwa tu.
Ha! We mshenze, nitakumanyua manyu kifo cha mende mguu paka, nitakupakua paku kama ugali wa jandoni. Sahani moja watu wanne wanne, mjalana we. Na ulipokuwa wa kike nitakufyoza.
Mwakalinga, usitaki kunijua kiundani. Na ukiendelea na dharau zako, nitajua cha kukufanya.
Mimi kwa nakutania tu. Haina utaniwi.
Kwege, mbona nikawa na mawazo, nawaza nini? Au bado unawaza masuala ya Dizonga?
Hapana Kitunzi. Mimi nimemkumbuka sana dadangu Kidawa. Maana tangu aondoke sijui anaishi maisha gani huko alipo.
Kwege, Kidawa kwa alipo atakuwa ipo sehemu salama tu. Kwa hiyo haina haja kupoteza furaha yako. Kwani mimi nipo hapa kama dada yako Kidawa.
Sawa, nimekuelewa.
Kimungu, nimeshachoka na dharau za vijana wako. Nataka nikufundishe leo jinsi ya kutumia hizo nguvu ili waniheshimu.
Sawa.
Nyoka, na kuamuru uende kwa Siwa na ukamzuru yote anayeshirikiana na Siwa. Nenda.
Safi sana binti. Nafurahi kuwa na binti kama wewe, mwenye upeo na akili kubwa ya kufikiria mbali. Tukitaka kumuondoa Siwa katika hii himaya, ni lazima tuwateketeze wale wote wanaoshirikiana naye.
Usijali Kimungu, muda si mrefu itakuletea majibu.
Ndicho nachokisubiri kwa sasa.
Zizo, mimi naishi hapa. Sitofika mpaka kwako.
Sawa Dizonga, ila kuna kitu kinaumiza sana akili yangu.
Ni kitu gani tena hiko?
Juzi wakati nimekaa na Siwa, kuna maneno aliniambia, na hayo maneno yananichanganya sana.
Hebu niweke wazi, nijue nini kinakusumbua.
Aliniambia itakuwaje siku akigeuka kuwa ni nyoka. Au nikijua kuwa ni nyoka, je, nitampenda au nitamchukia na kutokuwa karibu naye?
Lisemwalo lipo, na kama lipo linakuja. Maana wanaimaya walishaweka wasiwasi naye. Lakini kuwa makini tu.
Sawa Dizonga.
Acha mimi niende, maana jioni nahitaji kwenda shamba. Zizo! Zizo!
Bagi,
Kitego.
ni takribani siku ya pili sasa sijamwona mlinzi wa Chief Kisarawe katika lindo. Hivi atakuwa amepata matatizo gani?
Nahisi Kisarawe na mke wake hawapo sawa kwenye mahusiano yao.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Siku chache zilizopita alikuja dada yake Kisarawe hapa na kumlaumu sana Kisarawe.
Na katika maongezi yao hukupata kuelewa hata neno moja?
Nilimsikia Chita akimlaumu kaka yake kwamba anajali sana upande wa chifu kuliko mke wake.
Hapo sasa nimepata jibu. Hata mimi pia habari za chini ambazo nilizokuwa nazo mpaka sasa ni kwamba mke wa Kisarawe kaondoka katika himaya hii na kuelekea katika himaya kwao. Nahisi jambo litakuwa ni hilo hilo.
Ila tuache hayo. Hayatuhusu. Tufanye kilichotuleta.
Binti, fimbo imerudi. Natumai utanipa majibu mazuri.
Kimungu, fimbo tuloituma naona ishafanya kazi yake sasa. Kwenye maono yangu naona imeshamzuru mtu mmoja ambaye yupo karibu sana na Siwa na muhimu kwake. Hivyo muda sio mrefu nitasikia taarifa za msiba. Maana nyoka alomng'ata ana sumu kali sana.
Hicho ndicho nilichokuwa nasubiri kwa hamu sana. Hata vijakazi wangu nadhani hawatanisumbua tena kwenye hili. Mwakalinga, naye pia umesikia.
Nimesikia ana kitu sana huyu, ila amekikalia.
Binti, unaweza ukaenda ukafanya kazi zako za kawaida, ila kuwa makini, maana nakutegemea sana. Mwakalinga, Mwakalinga, mbona unashangaa hivyo?
Namshangaa yule anayeenda. Maana kwa maneno ambayo ametamka hapa, kama kikamilika ni dhahiri safari ya kwenda kwa Manyua Manyu, kifo cha mende mguu paka na kwa paku paku. Kama ugali wa jandoni, sahani moja watu wanne wanne tunafyonza.
Siku nyingine wache dharau. Kunya kwa tembo kuchanika mkuu. Mimi hapa ndio mkuu wako.
Nikikwambia binti ana kitu, wewe unabisha. Unaona kama vile sisi anatupoteza. Nadhani leo umethibitishiwa hapa hapa. Kwa masikio yako umesikia. Hivyo sihitaji tena kumdharau yule binti. Tumeelewana?
Sawa Kimungu. Kweli sitojirudia tena kuifanya.
Uzuri na kupenda ni muelewa. Nenda kafanya majukumu yako kwa kawaida.
Dizonga, umemfanya nini Zizo? Mbona upo katika hali hiyo?
Hata mimi sielewi, maana ameanguka ghafla. Ila huu sio muda wa mahojiano sasa. Kaa naye hapa, mimi niende kwa kijana mponyaji haraka iwezekanavyo.
Sawa, mlete. Zizo, umepatwa na nini? Ila usijali, utakuwa sawa. Nipo kwa ajili yako.
Kitunzi, nilishakuonya, sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Anayofanya Kimungu unaona mazuri eh? Je, na siku akija kumzuru Siwa, tukirudi kwenye himaya, chifu tutamueleza nini?
Kivumbi, si waafe asife, mimi hainihusu.
Punguza kiburi. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Kivumbi.
Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Afadhali nilivyokuona. Kumbe unashirikiana na Chite. Na ihali unajua kabisa Chite anashirikiana na Kimungu. Hivi unafikiri wanaimaya watakuchukuliaje?
Kwa nini mfanya nini? Chite ni mwanaimaya kama wanaimaya wengine tu. Ninakosa gani hapo?
Kosa unalo la kushirikiana na Chite. Na ihali unajua Chite anashirikiana na Kimungu.
Usiwaze kama unavyowaza kaka.
Kivumbi! Kivumbi!
Vipi Dizonga? Mbona upo hai hai?
Nina taarifa mbaya. Zizo ameanguka na amezidiwa kabisa. Hasemi chochote.
Tu tukamwangalie.
Dizonga, Kivumbi.
Vipi, hajafumbua hata macho?
Ndiyo, tangu muda ule bado hajaamka.
Huyu ameumwa na nyoka. Na nyoka ana sumu kali sana. Na Siwa, maisha hizo hapo mikononi mwako. Nendo utakayeamua afe au apone.
Kivumbi, una maana gani kusema hivyo?
Kivipi awe mikononi mwangu?
Nyoka alomgonga na sumu kali sana. Na ule nyoka ni wa kike. Na tiba unayo wewe.
Mbona sikuelewi?
Utaelewa tu. Na yule inapaswa tusimtibie hapa mbele ya Dizonga. Itabidi tukamtibie kwenye himaya nyingine. Dizonga, itabidi tukamtibie Zizo nje ya himaya hii. Tunaweza tukaenda.
Kimungu, nilipokuwa kwenye harakati zangu za kuwamanyua, nilimwona Siwa akiwa na kundi lake. Nilipotazama kwa makini, kati ya wale mmoja wapo alikuwa amebebwa. Sasa sijajua ni fimbo ameshaanza kufanya kazi au tu ni magonjwa ya zinaa.
Mwakalinga, haina haja ya kujiuliza. Jibu la swali lako ni hii fimbo.
Na kama fimbo imeshaanza kufanya kazi, natumaini Siwa hatakuwa na uwezo wa aina yoyote ile wala mbinu aina yoyote ile kutuzidi sisi. Sasa ni safari ya kwenda kwa manyua manyu, kifo cha mende mguu paka, tunapakua paku kama uji wa asubuhi. Kikombe kimoja watu wanne wanne, alafu wa mwisho tuwatake kiosha kikombe.
Mwakalinga, maji ukiyavulia nguo wanasema sharti uyaoge. Sisi tumeyavulia nguo maji, haina budi ya kuyaoga. Tumeelewana?
Sawa Kimungu.
Mmoja baada ya mwingine tunawabandua misili ya gogo, ni bando bando.
Na yoyote yule aliyekuwa karibu na Siwa tunamkaza na kumkaza nia, tunampachua pachu kama njia panda jehanamu. Kimungu, maji ya shingo yasikufanye uvue kofia. Hii kazi ndio kwanza imeanza.
Naona majibu ya fimbo yangu yamekuja mazuri, na ndo kwanza hii ni kazi ya kwanza. Hivyo hatuna budi kuendelea kushirikiana na huyu binti.
Shushe Zizo chini, alafu naomba utupishe. Nenda kule kwenye kichwa cha Zizo, nyanyua mikono yako, kisha vuta hisia, ongeza.
Siwezi Kivumbi, nimechoka.
Wewe ndo mwenye uamuzi, Zizo apone au asipone. Kwa hiyo itabidi utumie nguvu zako ili kumponesha.
Zizo.
Sagala mayo gongojole, sagala magobe jolelo, sagala mayo ye godae, sagala mayo gomagoje nalelo, sagala ye, sagala malo.
Chite, unanitafuta nini?
Na kutafuta nini kivipi?
Ina maana unajifanya hujui. Kwa nini unapenda kumuingiza mdogo wangu matatizoni? Hii hali ya kuwa wewe ni mtumishi wa kimungu.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokuleta hapa? Na unajiamini nini kuja na panga kwangu?
Kwako nimekuja na panga kukuonya tu. Usimhusishe mdogo wangu kwenye mambo yako. Na ukiendelea na hii hali nikikukuta naye tena, basi shingo yako ni halali yangu. Nadhani umenielewa.
Nisikize nikwambie. Mi kwa sasa sishirikiani na kimungu. Nimeamua niishi maisha yangu. Na nimeamua niwe karibu na wanaimaya. Hayo unaofikiria wewe kwangu hayapo kabisa.
Unajua sana kujitetea, ila nikikuona naye tena mdogo wangu umekwisha.
Hivi huyu Kivumbi ananichukuliaje? Yaani yeye ndo anachelewesha kazi halafu ananiadhibu mimi. Sasa basi, ama zake ama zangu, kama hiyo kazi na iharibike.
Kitunzi, mbona upo kwenye hali kama hii ya mawazo?
Hamna Kwege, mi nipo sawa tu, ila kuna mambo yangu nawaza nahisi hayapo sawa.
Utasemaje upo sawa hali ya kuwa nakukuta kwenye hali kama hii?
Kwege, wasiwasi wako tu, ila mi nipo sawa kabisa.
Sawa, leo ni ile siku mimi na wewe kuelekea shambani.
Tunaweza tukaenda.
Zizo! Zizo! Mbona napata wasiwasi? Ina maana taarifa nilizozisikia na mazingira niliyoyakuta, mbona ananipa mashaka? Au ile fimbo ya kimungu itakuwa imemzuru Zizo? Nisiendelee kujiuliza sana maswali. Inabidi niende kwa Dizonga nikamuulize.
Nenda nao nyumbani. Mimi naenda matembezi. Afu tutakutana nyumbani.
Sawa.
Amani kwako mwanambwiga.
Na kwako pia.
Dizonga, nimefurahi kukuona. Natamani hata kukaa kuongea na wewe.
Sio wewe tu Kitunzi, hata mimi. Lakini hii sio sehemu salama. Nifuate.
Kondo, kakako leo amenifuata. Amenifokea sana kuhusu wewe. Mimi naomba nikuombe kitu. Naomba tukitaka kuonana tukae sehemu ya kujificha.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi naondoka, lakini unapopata taarifa naomba uniletee kwa umakini.
Sawa.
Dizonga, na muda mrefu sijakuona, ulikuwa wapi?
Ni kweli nilikuwa niko busy na mambo yangu ya shamba. Kwa muda mwingi nilikuwa sionekani kirahisi.
Ulinipa wasiwasi sana, maana nimekukumbuka.
Sio wewe tu Kitunzi, hata mimi nimekukumbuka sana.
Sio hali halisi umeiona kilichomtokea Zizo. Kwa itabidi muwe makini sana, na kimungu anawaandama sana.
Ndiyo, nimekuelewa.
Ila umeshaanza kujijua sasa. Itabidi Zizo na Dizonga uwalinde, maana maisha yao yapo mikononi mwako.
Kivumbi, sio Zizo na Dizonga tu. Kiufupi, wanaimaya wote wapo chini ya mikono yangu. Natakiwa kuwalinda. Mimi ndo tegemezi kwao.
Vizuri kama umelijua hilo. Itabidi uwe makini sana.
Sawa, usijali. Mimi naenda. Zizo, na imani mpaka sasa upo salama. Au unajionaje?
Ni kweli Siwa, niko vizuri tu. Pia nashukuru sana kwa msaada wenu, maana bila nyinyi nisingekuwa salama. Ila kuna kitu kinaniumiza sana akili yangu.
Kitu gani hicho Zizo?
Inavyosemekana kuwa nimeumwa na nyoka, lakini kikumbuka siku nilikuwa na Dizonga sikumuona nyoka aina yoyote yule. Sasa kitu kinanichanganya sana kwamba nikiambiwa kuwa nimeumwa na nyoka.
Zizo, embu achana nayo hayo mambo. Hizo itakuwa ni ila za kimungu tu. Maana mpaka sasa amechachamaa sana. Cha umuhimu ni kuwa makini na kujilinda. Pia usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Dizonga, hili limeshaisha. Hali halisi nadhani mmeiona. Na hili limeshaisha. Kwa itabidi kuwa makini sana, maana kimungu amechachamaa na anatupiga vita hatari.
Ni kuwa unachosema Kivumbi, inabidi tuongeze umakini mkubwa sana. Naona kama hali ishachafuka katika himaya.
Kweli hili limeshaisha jamani, tuangalie mengine. Dizonga, usisahau majukumu yako nilokupa ya kumfuatilia Kitunzi, maana mpango wetu ndo kwanza upo katikati, hata mwisho hujafika.
Sawa Kivumbi, hilo ni swala dogo sana kwangu, maana Kitunzi mpaka sasa kashaingia kwenye mikono yangu, bado kumnyosha tu.
Sawa, kuweni makini popote mtakapokuwepo, na mimi nipo. Na mtu yeyote atakayejaa kwenye mifumo yetu, ujue watu watamnawia kwenye ndoa. Yaani msiba lazima uwepo, watu lazima wale mchele bwana.
Watu usishangae. Mje kupa pole kwa taarifa ya msiba. Maana mshirika mwenzenu mmoja tumeshammanyua manyu. Imebaki nyinyi mnaye kaidi amri ambayo anatoa kimungu. Ameshawaambia muache kushirikiana na Siwa, nyinyi bado tu mnamanyuka. Sasa ngoja nikuonyeshe. Mjalana.
Hilo unaloliwaza haliwezi kutokea kamwe. Alafu mbona unaita hadithi za kitoto hapa? Hivyo nafikiri ni kirahisi hivyo?
Ha? We mshenzi, nitakumanyua manyu. Kifo cha mende mguu paka. Nitakupakua paku kama uji wa asubuhi. Kikombe kimoja watu wanne wanne. Afu wa mwisho ndo anayekiosha kikombe.
Nishakuonya mara ngapi, lakini bado mbishi. Sasa nakupa hii taarifa, kamwambie na huyo kimungu mwenzako, mkizidi kutufuatilia kitakachowakuta lazima watu wanawie kwenye ndoa. Hiyo mikola yako ya kike, tufuate wanaume tukuonyeshe.
Ukirudia tena nitakufanya kibakubaku, nitakubakua.
Aku mimi hata sirudi. Mimi nikuja kumsamilia. Kumsalimia.
Dizonga, kama nilivyoahidi, mlipo na mimi nipo. Kwa hiyo acha mimi niende.
Hata mimi nilikuwa naelekea huku.
Mwakalinga, ulikuwa wapi kipindi na kutafuta nikupe majukumu yako?
Kuna muda niliamua kutoka na kwenda kwa mwanaimaya mmoja ambaye anashirikiana karibu na Siwa. Sasa nilipotaka kummanyua, matokeo yake nikamwona kijana mponyaji amekuja pale na kunichimba mikwala na kuniambia kwamba niache kushirikiana na wewe, unanipoteza.
Huyo kijana mponyaji dawa yake ipo jikoni. Na wewe alokuambia uende ukafanye majukumu ambayo sio yako ni nani?
Kimungu, kuna vitu vingine sio mpaka lazima nao vijue, vingine vya kujiongeza tu kimungu.
Mwakalinga, mimi ndio ninayokupa majukumu wewe, na si wewe kujiamulia. Au unataka kule bungo? Au unataka kupakue wakufanye manyu? Si unasemaga wanaamua kupakuliwa paku. Jichanganye wakupakue wewe. Lazima ufate kile ninachokisema.
Sasa hapo nimekuelewa. Sitarudia tena.
Au unataka niongee na haya makalio ndio unielewe? Ola kurudie tena. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Tuondoke.
Kitunzi, kipindi tunarudi shambani ulinikabidhi miogo ili niwahi kurudi nyumbani. Ila cha kushangaza, wewe ulichelewa kurudi, ulipitia wapi?
Kwege, haina haja ya kujua mimi nilienda wapi au nilikuwa wapi. Kwani mimi ni mtu mzima sasa na naelewa kipi nafanya.
Ila kumbuka hila za kimungu, maana sasa hivi amechamaa sana. Inabidi uwe makini kwa hilo.
Usijali, mimi nalijua hilo. Na sasa hivi nitajitahidi kuwahi kurudi nyumbani mapema.
Sawa, kama umeelewa.
Amani kwako mwanambwi.
Sina haja ya salamu yako. Hivi kaka, kwa nini unapenda kunifuatilia katika maisha yangu?
Kondo, naona sasa umeshaanza kuharibikiwa. Kwa nini unakuwa karibu na Chite? Na wakati unajua Chite ni kibaraka wa kimungu.
Nishakwambia mara nyingi sana. Chite ni mwanaimaya kama wanaimaya wengine tu. Kwa hiyo basi, sitaki majibizano tena na wewe. Kama utaendelea, utaona mimi mbaya.
Naona sasa umeshakuwa.
Zizo, unajua mimi mpaka sasa sielewi kabisa, na kuna vitu vinanichanganya sana kwenye akili yangu.
Ni vitu gani vinavyokuchanganya Dizonga?
Kipindi uko hoi taabani na ujielewi, Kivumbi alisema unaenda kutibiwa himaya ya jirani, na atakaye kutibu wewe ni mtoto wa chifu himaya ya nyoka, na mpaka unapata fahamu sikumuona huyo mtoto na sikuona chochote kinachoendelea.
Dizonga, mtoto wa chifu ya Maa Nyoka ndio nani? Na mbona nilivyoamka sikufanikiwa kumuona huyo mtu? Dizonga, nahisi ni kama fumbo na kuna kitu nahisi inaweza kuwa kinaendelea.
Zizo, mimi siongei mafumbo. Nachoongea hapa ndio kilichoongeleka. Yaani hata mimi ili swali linanichanganya sana akili yangu. Lakini tuachane na hilo swala. Inawezekana mbele tukajua nini kinachoendelea.
Amani kwako Mwanambwigo.
Na kwako pia.
Hivi Mwakalinga, utaacha lini ukielele?
Kwa Chite, umetoka huko ulipotoka umemanyuka, mnaitoshi moja kwangu mimi nikumanyue sio eh?
Hivi unafikiria mimi namanyuliwa kama ulivyomanyuliwa wewe? Nashangaa mzee wa kumanyuliwa umemanyuliwa manyu. Nyodo zote zimekuisha.
Ndio nimemanyuliwa, si ndio naondoka kwangu hapa niondoke katika harakati zangu za kuwamanyua. Kumanyuliwa gani tena?
Ah, usipende kuingilia kazi za watu.
Chite, naona sasa mabwana himaya umewashindwa. Sasa umehamia sasa mpaka na kwangu sasa. Nikupakue mwenzio. Mimi nitakupakua pako na sikuache, na ulipokuwa kike mimi nitakunyosha.
Taarifa zako ninazo. Hivi huoni hata aibu? Au kimungu akwambia anakupa cheo kikubwa sana cha kumiliki himaya nzima? Unajisumbua.
Chite, ushakumanyuliwa?
Ndio nataka nione unimanyue.
Ndio nakuuliza, ushakumanyuliwa? Kilanga. Sana nengeneka. Nitakumanyua manyu kifo cha mende mguu paka, nitakupakua paku kama uji wa asubuhi. Kikombe kimoja watu wanne wanne. Afu wa mwisho ndio atakayeosha kikombe. Sana nengeneka ukalie jembe la mkulima.
Haya, na mimi nangoja kumanyuliwa.
Toka.
Hebu ngoja kwanza. Hivi una hata aibu?
Aibu ya nini?
Sura yako hiyo haina aibu.
Nakwambia toka.
Lazima nikupe vidonge vyako, una hata aibu? Hilo. Hilo.
Kisarawe.
Naam.
Siku kadhaa kuonekana katika lindo. Hivi umepata shida gani?
Unapoambiwa kuwa uyaone sio majumba na magorofa, Kitego.
Sielewi unachoongea. Unamaanisha nini?
Kitego, utanielewa. Mimi na mke wangu kwa siku kadhaa hatuna maelewano. Na anadai kuwa mimi namzingatia zaidi chifu kuliko yeye. Kwa hiyo ameamua kuondoka na kwenda himaya jirani alipokuwa na kuniacha mwenyewe.
Sasa zile kazi ndogo ndogo pale nyumbani atafanya nani? Na yeye ndo alikuwa msaada wako mkubwa sana.
Nafikiri jibu liko wazi. Kazi hizo nafanya mimi sasa. Na ndio maana unaona muda mwingi sionekani katika lindo.
Na vipi kuhusu mwanao? Kaondoka na mamake au bado yupo kwako?
Kitego, mimi nafikiri huu sio muda wa kujadili hayo. Naomba tuendelee na lindo kwanza. Mengine tutazungumza baadaye.
Amani kwako Mwanambwigo.
Na kwako pia.
Zizo, upo salama kweli?
Chite, una maana gani kusema hivyo? Mbona mimi niko salama tu?
Kuna taarifa nimezisikia kuwa Kimungu ametuma fimbo yake ikamzuru mtu yoyote yule atakayekuwa karibu na Siwa. Na nimekuja kwako sikukukuta. Nilienda kwa Dizonga akaniambia kuwa wote mpo salama. Zizo, naomba msinifiche kitu.
Chite, labda wakati tunakuja nyumbani nilitoka tu. Lakini mimi niko salama na sina matatizo yoyote.
Sawa Zizo, lakini tambueni mimi kwa sasa nipo pamoja na nyinyi. Mnaponificha kitu mnaniweka kwenye hatia.
Sisi tuko pamoja na wewe na tunashirikiana na wewe. Hakuna chochote ambacho kinachoendelea hapa.
Sawa.
Kwako pia.
Dizonga, mimi kuna taarifa nimezisikia kuhusu Zizo.
Ni taarifa zipi hizo?
Kwa Zizo amepata na matatizo na yupo kwenye hali mbaya sana.
Wewe hizi taarifa amekupa nani?
Wanaimaya wengi wanalizungumzia hili swala kwa Zizo yupo kwenye hali mbaya sana.
Hizo taarifa hazina ukweli wowote. Kwa maana Zizo ni buheri wa afya tu, hana tatizo lolote.
Ila kumbuka Dizonga, mficha malazi kifo muumbua.
Amani kwako mwanambwiga.
Na kwako pia.
Kaka, naona nafsi yako imelizika kabisa.
Una maana gani kusema hivyo Chite?
Ina maana roho yako imefurahi kabisa wifi kuondoka hapa.
Chite, usitake kuniumiza tena moyo wangu. Kilichotokea si kwamba napenda, na nimeamua kuchagua kazi na kumwacha mke wangu aende, ila naumia sana moyoni mwangu.
Mnafiki mmoja wewe. Eti nimeumia. Ungeumia ungemruhusu wifi aondoke. Lakini muda wa kwenda kwa Wambela ulikuwa nao, si ndivyo?
Chite, mimi naona hizi mada hapa zinapoendelea zitasababisha mambo mengine. Kutokana na uchungu nilionao, mimi naomba nikuache niendelee na lindo. Nikutakia usiku mwema.
Mjomba, vipi ile dada Kidawa huko alipo? Anaendeleaje?
Dadako Kidawa anaendelea vizuri na amekukumbuka sana. Tena kule Kidawa anaishi vizuri sana katika himaya yao. Ningependa himaya yetu na siku moja iwe kama ya kwao kule. Vipi wewe na mwenzako Kitunzi mnavyoendelea hapa?
Mimi na Kitunzi tunaendelea vizuri kabisa mjomba, na hatuna matatizo yoyote yale.
Na ameelekea wapi?
Ameelekea kisimani. Lakini mjomba, mimi kuna mambo yanachanganya akili yangu.
Mambo gani haya?
Inavyosemekana Zizo amepatwa na matatizo na yupo kwenye hali mbaya sana. Lakini nilipoenda kwa rafiki yake Dizonga, aliniambia hana matatizo yoyote yale.
Basi sawa. Mimi nitakwenda kumuona Zizo. Nitaujua ukweli wote.
Kivumbi, tumetumwa kazi kwenye himaya ya kumrudisha Siwa, lakini wewe upo karibu na Siwa na bado wachelewesha kazi. Mwisho wa siku unakuja kuniadhibu mimi. Hivi unanichukuliaje?
Nisikilize Kitunzi, mimi natumia akili nyingi sana ili kumuondosha Siwa hapa, lakini wewe akili zako finyu na unatumia watu wabaya ambao unajua wabaya kwenye himaya hii, lakini bado unawatumia tu. Hivi unavyozani una akili timamu kweli?
Akili gani unaotumia wewe kama sio upumbavu tu? Sasa sikia, nimechoka na ngonjera zako. Huu moto ushauwasha, ama zako ama zangu. Kama hiyo kazi na iharibike.
Ehe, Zizo, kuna jambo nimekumbuka. Siku chache nyuma nilikutana na Chite na aliniuliza kuhusu hali yako, lakini nilimwambia wewe upo salama kabisa.
Sio wewe tu Dizonga. Hata mimi nilikutana na Chite.
Vipi, umemwambia ukweli wote?
Hapana. Sikuweza kumwambia chochote. Maana Chite ni mtoto wa kike. Alafu pia bado na wasiwasi atakuwa anashirikiana kimungu tu.
Kwa hiyo sikuweza kumwambia ukweli wowote, nilimficha.
Ni jambo zuri umefanya, maana ulishaanza kunitia wasiwasi. Tunaweza tukaenda.
Amani iwe kwenu Wanambwigu.
Na kwenu pia. Nimekuja kumfuata chifu. Namhitaji.
Chifu amepumzika kwa sasa, hamwezi kuonana naye.
Kijana, nina maongezi naye chifu, tena muhimu. Nenda kumwamsha chifu, namhitaji hapa.
Hilo haliwezekani kimungu, labda muje baadaye.
Kimungu, mlinzi huyu mbona mbishi? Tumbo kaa tembo mjane.
Sawa.
Amani kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia. Karibu Pepeo.
Asante. Zizo, nina muda mrefu sana sijakuwepo kwenye himaya. Ndio kwanza nimerudi jana. Lakini kuna taarifa nimezipata kuhusu wewe.
Ni taarifa gani hizo ulizozipata kuhusu mimi?
Nimesikia kwamba wewe una matatizo. Ndio nimeamua nije kukuona.
Pepeo, matatizo gani uliyopata mimi? Mbona sina matatizo yoyote? Na mimi niko kama unavyoona mzima wa afya. Sina matatizo.
Wanahimaya wa hapa si wakoje? Maana mimi mpo wangu niliomocha pale nyumbani ndio alikuwa anaeleza mambo hayo. Na vile vile alikuwa hana uhakika. Sawa, acha mimi niende basi.
Sawa, karibu.
Asante.
Kimungu. Je, leo Chite kaja nyumbani pale, kaleta maneno, yani maneno siyapenda kabisa, ni maneno yake. Kaja pale kaniambia kazi yoyote anayokutuma Kimungu hutaweza kufanikisha, nitaishia tu kumanyuliwa.
Chite, kuna ukweli wowote?
Kimungu, hamna ukweli wowote ule. Nilipita kwa Mwakalinga, nikawa namtania. Yeye akachukulia kweli. Mwakalinga, mara ngapi tukiwa hapa tunataniana? Mbona mimi sikasiriki?
Kimungu, tunapopanga mambo yetu tunakuwepo hapa wote tu tumekamilika. Lakini kwenye utekelezaji wa kazi huwa naenda mimi tu. Ndio kinachoniuma mimi hicho. Alafu leo Chite anakuja nyumbani kwangu anaanza kunidharau. Kanitolea maneno ya kebei, dharau, sanifu. Ananiambia kila kazi ambayo unanigea wewe sifanikishi. Na amesema sitofanikiwa kabisa. Na yani
Chite, kuanzia leo sihitaji tena kulisikia hili swala. Na mkiendelea hivi, sitaongea na nyinyi tena. Bali kila mmoja wenu nitamvua nguvu nilizompa. Tuone kama mnaweza kufanya chochote kule kwenye hii himaya. Sawa? Sihitaji tena kusikia. Tunaweza tukaondoka.
Amani kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Banga, huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nilikuwa nakuja kukuambia kuwa mimi sasa hivi sishirikiani na Kondo.
Unanithibitishaje kama ushirikiani na Kondo?
Na ndio maana nimeamua nije kwako. Bahati nzuri tumekutana njiani.
Sawa kama umelifahamu hilo. Nilikuwa sitaki kabisa ushirikiani na mdogo wangu, kwani ungemuingiza matatizoni.
Sawa, nimekuelewa. Kondo, leo nimekutana na kaka yako na nimemwahidi kuwa sitoshirikiana na wewe tena. Lakini naomba kwa sasa tufanye mambo yetu kisirisiri, asije kujua mwanaimaya yoyote yule. Na naomba usiniangushe kwa hili, kwa sababu nakutegemea sana
Kuhusu hilo ondoa shaka. Maana hata mimi nilimwambia kaka kuto kunifuatilia katika maisha yangu. Kwa hiyo ondoa hofu kabisa.
na kuamini hujawahi kuniangusha.
Sawa, sijali.
Kimungu, nimekuja hapa na mpango.
Mpango gani huo?
Nataka umwadabishe Kivumbi haraka iwezekanavyo.
Ehe. Huyo kijana mponyaji ndio niko namtaka sana, namtamani sana huyo. Maana kishanitishia sana maisha yangu. Mara oh, nitakuua, nikikuona tena nitakumaliza. Huyo huyo nataka nimmang'anyue. Manyu nimmanyue.
Binti, kazi umekabidhi kwenye mikono salama, na hivyo basi kesho utapata majibu yako. Makalinga, kwa leo haiwezekani. Usiwe na shaka,
Yaani nina hasira naye. Wewe hujui tu.
tunaweza tukaenda. Kesho utapata majibu yako. Kijana.
Asavali kanitesa sana.
Nadhani umeshuhudia mwenyewe kilichotokea hapa.
Mimi nimeona ila nataka pale niende pale nimanyue manyu. Bateke kakimbia.
Wewe ndiyo utaenda kumwambia Kitunzi chote ulichokiona hapa, na lile ni funzo tu, aishi mpaka aishe.
Lazima niende kumwambia, lakini kama hajafa hivi naona kama ataja kunzuru.
Kijana, acha uoga wa kiume wewe, kaza. Tuondoke.
Zizo, Dizonga. Kijana mponyaji amepata matatizo.
Unasema nini wewe?
Kijana mponyaji amepata matatizo.
Wapi?
Kule. Twendeni.
Kivumbi! Kivumbi! Dizonga, atakuwa amepatwa na nini?
Zizo, hata mimi sielewi. Alafu huu sio muda wa majadiliano. Tumbebe tumpeleke nyumbani.
Kijana mponyaji kamanyuliwa manyu. Afadhali, maana umenitesa sana wewe. Mjalana wewe. Na wewe Dizonga, bado zamu yako. Maana ulikuwa unamtegemea, tumeshammanyua manyu. Mshenzi wewe. Yaani nyinyi wote ni washenzi.
Kivumbi, hivi ulipatwa na nini? Maana tulikuta babani umelala tu.
Msiogope kuhusu hilo. Hakuna kitu kibaya chochote kilichonikuta. Zaidi kipindi natoka nyumbani nilikuwa najisikia vibaya, lakini nikajikuta kwenye hali ya kuanguka. Kilichoendelea sikumbuki.
Ulitupa wasiwasi sana. Maana si unajua tuna vita na kimungu. Tukawa tumehisi labda amejibu mashambulizi kwa.
Hata hapa hajai na nizidi hata kwa nguvu.
Basi sawa, si tumekuelewa. Zizo, mtoe.
Sio. Ngoja nimsindikize Dizonga.
Sawa, ila usichelewe kurudi.
Sio kusema kweli, Kimungu alinizuru, ila kwa kunishtukiza. Nimeogopa tu kuongea mbele ya kina Dizonga, wasingeniamini na ningevunja uaminifu kwao.
Kivumbi, umefanya vizuri sana kuwaficha, maana ungewaeleza ukweli wasingekuamini tena, kwa sababu angejiuliza kama umeshindwa kujikomboa mwenyewe utaweza kuikomboa himaya ya Mbwigu? Pia unatakiwa kuwa makini, maana mimi na wewe kwa sasa vita yetu ni moja na tunapambana na mtu mmoja.
Sawa, nimekuelewa.
Kimungu, huyu Dizonga mimi simuelewi. Maana ameshaanza kuvuka mipaka yetu sasa. Nimemwona akiwa amembeba kijana mponyaji na walikuwa yeye na Zizo. Na mara ya kwanza Zizo tulimmanyua na Zizo naye amepona. Huyu Dizonga na yeye atakuwa na nguvu. Ni mara ya pili sasa namuona akiwa na manyuka manyuka manyu ananengeneka.
Mimi mwenyewe naanza kuingiwa na mashaka. Haiwezekani jaribio la kwanza halikufanikiwa, hili la pili pia ni hivyo hivyo. Sasa sina muda wa kuongea, twende tukafanye kazi.
Twende tukammanyue manyu na yeye. Tukamjaribu tujue ana nguvu au hana nguvu.
Twende.
Kitunzi, kwa nini mnachelewesha kazi iliyowaleta?
Anayechelewesha kazi ni Kivumbi na sio mimi.
Kwa nini Kivumbi?
Kivumbi yupo karibu sana na Siwa na ameacha majukumu aliyomleta, anafanya majukumu kwenye himaya ambayo hayamuhusu kabisa.
Sawa, nitaonana naye.
Kimungu, huyu ndo mnengenekaji huyu, anaitwa Dizonga.
Kijana, unajiona nani wewe kiasi cha kwamba unaingilia mipango yangu? Umekwamisha mipango yangu yote miwili. Sasa inabidi nikuondoe katika hii himaya.
Acha ngonjera, manyue.
Acha! Unaweza ukaenda. Kimungu, unataka kufanya nini? Nimekupa nguvu za kumkamatia Siwa tu na si kuzua na himaya nyingine.
Binti, yule kijana ndiye alikwamisha mipango yetu. Inaonyesha kuwa ana nguvu yule, na ndio maana nitaka nimfanye kitu kibaya hapa.
Sawa. Lakini ni mwanahimaya tu wa kawaida. Hana nguvu zozote zile.
Wewe umejuaje? Wakati mipango yetu miwili yote yeye ndo kaharibu. Sawa, lakini umeingilia mpango. Sijapenda. Tuondoke.
Vipi? Mbona ghafla kwenye himaya hii? Kwenye himaya yetu kuna tatizo gani?
Kivumbi, kwa nini unachelewesha kazi?
Mimi sicheleweshi kazi. Ila hii kazi inahitaji umahiri mkubwa sana na akili nyingi. La sivyo tutamkosa binti Siwa.
Mpaka sasa mpo nje ya muda na hii kazi inahitajika ifanyike kwa haraka sana. Umenielewa?
Nimekuelewa. Usijali kuhusu hilo. Nitafanikisha haraka iwezekanavyo.
Kitunzi, nina sababu nyingi sana za kukupenda, maana umekuwa msaada sana kwangu.
Usijali Dizonga. Huu wote ni upendo wangu kwako. Ndio maana nafanya haya yote.
Maana kama usingetokea pale, Kimungu na kijakazi wake wangenitoa uhai.
Usijali. Kuanzia sasa hata kufanya chochote kile.
Kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako.
Kweli Kitunzi, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Umetuita, tumeitikia wito wako, tunakusikiliza.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Nataka muondoe tofauti zenu na mfanye kazi ilowaleta kwa haraka sana.
Mimi siwezi kufanya kazi na Kivumbi.
Kitunzi, ninachosema na maanisha, la sivyo nikirudi tena na kuja kuwavua nguvu zenu wote.
Sawa, tumekuelewa.
Kimungu, kwenye pita pita zangu leo nimshuhudia Kitunzi kwa macho yangu mawili akiwa kwenye mahusiano na kijana mmoja wa himaya ya Mbwigu.
Umeshaanza mambo yako Mwakalinga. Unataka kumsingizia binti wa watu bure. Huyo mwanaimani nani?
Anaitwa Dizonga. Nimeona kabisa akiwa kwenye hali ya mahusiano kabisa ya mapenzi.
Kuhusu binti niachie mimi. Ila huyu Dizonga nisipompanda kama mlima, basi nitampanda kama punda. La sivyo nitambandua kama gogo. Ama unasemaje Chite?
Ndio Kimungu.
Chite, ulikuwa tu unamanyuka manyu na huyo Dizonga. Ah, leo kikwapi? Kaja binti mgeni, Dizonga na manyua tu manyu, wewe upo upo tu. Mbicho kamboga, mjalana wewe.
Mwakalinga, naomba uniache. Sijisikii kuongea na wewe leo.
Chite, Mwakalinga, hii kazi umefikisha hapa kwangu kwenye mikono salama. Kesho tunakwenda kuifanya hii kazi, kwenda kummanyua Dizonga. Hiko ndio kituo kinachofuata. Tumeelewana? Hatuna muda wa kupoteza. Aishi mpaka ishe. Tunaweza tukaondoka.
Amani kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Siwa, ni kipindi kirefu sasa tujaonana mimi na wewe. Kumbe bado upo ndani ya himaya yetu.
Kwege, mimi bado nipo ndani ya himaya ya Mbwigu.
Hujue nakuonea huruma sana. Kwa nini usirudi kwenye himaya yenu? Maana Kimungu amechishama kukutafuta kila kona.
Usijali Kwege, nitaondoka muda ukifika, ila kwa sasa bado nipo sana.
Lakini kuwa makini kwa hilo.
Usijali, nitakuwa makini.
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia. Dizonga, unachokifanya unaona ni sahihi kwako?
Kwani vipi Chite?
Ina maana hujui ulichokifanya.
Nyosha maelezo. Acha kunipitisha kwenye mafumbo.
Dizonga, uliniambia nibadilike, lakini leo malipo yangu umeamua kutembea na Kitunzi. Nimekukosea nini?
Chite, acha kunifurahisha. Hivi Ukijiangalia wewe na Kitunzi mnaendana kweli? Kitunzi ni mwanamke mrembo, lazima niwe naye. Mimi nawe hatuendani.
Kwa hiyo hayo ndo malipo yangu kwako.
Chite, unajisumbua tu. Kwangu huwezi kuambulia chochote, kwa sababu wewe sio aina mwanamke ambaye mimi namuhitaji. Sijui umenielewa?
Bagi, katika uchunguzi niliofanya kuhusu mlinzi Kisarawe nimepata majibu sasa.
Umepata majibu gani Kitego?
Nilimbana Kisarawe kwa kumuuliza maswali na amenipa majibu nusu, ila kwa majibu hayo yanatosha kwa umbea wetu.
Mbona kama unanipa utamu afu nakatakata?
Kisarawe aliniambia kuwa mke wake kaondoka himaya kwao kuhusu jambo lile lile tuliongea ile siku, kwamba anamjali sana chifu kuliko yeye. Na nimemuuliza kuhusu mwanae vipi, ameondoka naye au kabaki? Kaniambia kaondoka naye. Ila kwa sasa sio muda wa kuongea jambo hilo, kwa sababu Kisarawe yupo ndani ya mlinda chifu. Akija kutusikia itakuwa shida. Ngoja niendelee kupeleleza, nikipata umbea mwingine nitakupatia. So unajua tena koo langu alikage na kitu.
Najua.
Wakalenga, nadhani umeshuhudia kila kitu kilichotokea pale. Kiukweli inaniuma sana. Yule binti namtegemea kwenda kuharibu mpango wangu. Sijapenda.
Kimungu, mimi nilikwambia toka muda na ukashindwa kunielewa. Nilikwambia yule binti ipo siku atatusaliti. Sasa ona, imebaki kidogo tumanywe Dizonga. Yeye kaja karibu mpango wetu. Nikanikela.
Mwakalenga, huu sio muda wa kulaumiana. Kweli binti nilikuwa namwamini na amenisaidia, lakini mpaka sasa sijui hata cha kufanya.
Kuna kitu nimekigundua.
Kitu gani iko?
Mimi naona tumteke Dizonga. Tukishamficha, usimwambie mwanaimaya yoyote yule kama tumeficha, na huyu Kitunzi wala asilijue hili swala. Ila ukimshirikisha, mimi usinijue na wala usinishauri kwa kitu chochote kile. Kalagabaho.
Unahisi utafanikiwa mpango?
Kimungu, wewe unaniamini?
Ndiyo, nakuamini.
Basi niachie mimi hili swala, lazima nilikamilishe. Maana nina hasira.
Sawa, acha mpango nikuachie, tunaweza tukaenda.